Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Na kila mwaka ulimwengu hutenga mwezi Oktoba kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti, lakini takwimu zinaonyesha idadi kubwa ya wagonjwa wa aina hii ya saratani ni wanawake kutoka mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara. Huko Kenya, manusura wamechukua jukumu la kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Amina Chombo kutoka Mombasa.
Saratani ya matiti ni maarufu miongoni mwa wanawake kote ulimwenguni. Shirika la Afya Duniani linaonyesha kuwa kila mwaka wanawake milioni 2.1 hugunduliwa kuugua saratani ya matiti. Mwaka huu 2018 zaidi ya wanawake 600,000 wamefariki kutokana na ugonjwa huo, hii ikiwa ni asilimia 15 ya vifo vinavyotokana na saratani miongoni mwa wanawake ulimwenguni. Nchini Kenya, kwa kila wanawake 3,000 mmoja kati yao anaugua saratani ya matiti. Idadi hii imechangiwa na uhaba wa vifaa vya kugundua na kutibu saratani kwa wakati ufaao pamoja na kukosa hamasa kuhusu saratani ya matiti. Mama Jane Irungu aliye na umri wa miaka 71 alifanyiwa upasuaji wa kukata matiti yake mawili. Alijitambua akiwa steji ya 3 ya saratani. Amenusurika kwa miaka 14 sasa.
Titi la kwanza nilikatwa mwaka wa 2009, la pili mwaka wa 2014. Na kutokea hapo sina shida yoyote, siendi hospitali, sina shida yoyote.
Kila mwaka mwezi Oktoba hushuhudia kampeni za kuhamasisha umma jinsi ya kukabiliana na saratani ya matiti. Wataalam wanahimiza wanawake kufika kwa ukaguzi mapema kuzuia uwezekano wa kukatwa matiti.
Kama saratani tumeigundua wakati bado ni mapema sana, kama ni stage 1, tunaweza kutoa ile lump peke yake, ama ile pahali hiyo saratani imemea peke yake, tunaweza kuiacha hiyo titi nzima.
Serikali ya Kenya inawasaidia wanaougua saratani kupata matibabu wakitumia hazina ya bima ya kitaifa, japo vituo vingi vya afya mashinani havina vifaa na wataalam.
Serikali ya Kenya imejaribu kuweka mikakati mwafaka, lakini bado kuna uhitaji, yani kuna need ya serikali kuwezesha kurahisisha matibabu ya kansa, sababu yako very expensive.
Mashirika mbalimbali nchini Kenya yanatumia fursa kama hii kushirikiana na hospitali kuweka kambi za ukaguzi wa saratani ya matiti. Amina Chombo, VOA, Mombasa.